Uzalishaji wa vifaa vya umeme vinavyotumika katika vifaa kama simu, kompyuta mpakato na hata magari ya umeme huenda vikawa ghali zaidi hivi karibuni. Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC, ambayo ni mzalishaji mkubwa wa kobalti duniani, pia ni mdau muhimu katika utengenezaji wa baadhi ya bidhaa za kielektroniki, imesema itatekeleza marufuku ya miezi 4 ya kusafirisha bidhaa hiyo. Kobalti na metali ngumu yenye kung'aa, rangi ya kijivu na fedha ambayo hasa hupatikana katika uchimbaji wa nikel na shaba, hutolewa kwenye madini kama kobaltite na hydrogenite na huzalishwa kuwa kobalti sulfate na kobalti oxide kwa matumizi ya viwandani. Ni hitaji muhimu katika utengenezaji wa betri za lithium ion zinazoweza kuchajiwa ambazo hutumika katika simu za mkononi, kompyuta mpakato na magari ya umeme. Zaidi ya hayo, kobalti ni malighafi muhimu katika utendaji wa injini za ndege, zana za kukatia na vipandikizi vya matibabu kutokana na uwezo wake mkubwa wa kuzuia joto na kutu. Inapatikana kwa wingi katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambayo inayoongoza kwa usambazaji wa kimataifa kwa zaidi ya asilimia 70 ya uzalishaji. Nchi hiyo inasema uamuzi wake wa kusitisha usafirishaji imelenga kushughulikia ongezeko la usambazaji sokoni ambalo limefanya bei ya kobalti kushuka katika miaka hivi karibuni. Mnamo Aprili 2022, bei ya kobalti ilifikia kiwango cha juu cha dola 82,000 kwa tani ya metric ton, lakini kufikia Februari 2025 bei hiyo imeshuka hadi dola 21,000 kwa tani ya metric tani. Hatua ya DRC inatarajiwa kupandisha gharama zaidi. Kitendo chochote cha kuingia usambazaji wa kobalti kina athari kubwa kwa sekta mbalimbali, hasa katika vifaa vya elektroniki, alisema Anita Mensah, mchambuzi wa bidhaa katika Global Trade Insight. Aliongeza kwa kusema kuwa watengenezaji wanatakiwa ama kuvumilia gharama hizo au kuzilipia. Tangazo hili tayari linaathiria sekta zinazotegemea kobalti kwa kiasi kikubwa, hasa utengenezaji wa vifaa vya elektroniki na magari ya umeme. Kobalti ni kifaa muhimu katika betri za lithium ion ambazo zinahitaji simu za mikononi, kompyuta mpakato, magari ya umeme na mifumo ya uhifadhi wa nishati mbadala. Kwa kuwa DRC inasambaza zaidi ya asilimia 70 katika soko la kimataifa, usumbufu huu unatarajiwa kuwagusa watumiaji na kuathiri bei za vifaa vya elektroniki na magari. Peter Zhang, meneja wa usambazaji katika makampuni makubwa ya vifaa vya elektroniki, alisema tayari tunaona wauzaji wakibadilisha bei ikiwa marufuku ya usafirishaji itaendelea zaidi ya miezi 3. Watumiaji wanapaswa kutarajia ongezeko la bei au mabadiliko katika ubora wa betri. Kuahirishwa ghafla kwa usafirishaji tayari kumeibua ongezeko la bei katika soko la kobalti. Tuliona bei za kobalti zikifikia kikomo cha juu katika biashara siku moja tu. Bei huenda zikaendelea kubadilika, alisema David Okoro, mfanyabiashara wa nyuma mkazi wa London. Lakini Joshua Kauthem, mshiriki wa kampuni ya Sofala Partners, alisema hii huenda ikasababisha ongezeko la bei kwa muda mfupi tu, akitaja usumbufu wa awali wa usambazaji kama vile kufungwa kwa mgodi wa Mutanda na Glencore mwaka 2019. Ukubwa wa ongezeko la bei huenda ukadhibitiwa na ongezeko la sasa la usambazaji sokoni, alisema. Baadhi ya wahusika wa soko wamekuwa wakijiandaa kwa usumbufu kwa kuhifadhi au kutafuta vyanzo vingine vya kobalti kwa mataifa kama vile Australia na Indonesia. China inatarajiwa kuathirika zaidi kutokana na utegemezi wake mkubwa kwa kobalti ya Kongo. Marekani, Japan, Korea Kusini, Taiwan na nchi za Ulaya zimejikita zaidi katika kutafuta njia mbadala za usambazaji na kufanya utafiti wa vifaa mbadala ili kupunguza utegemezi wa kobalti. Ikiwa marufuku hii itaendelea, watumiaji wanaweza kushuhudia bei za simu za mkononi na kompyuta mpakato zikiongezeka bei na kutafutwa kwa mbinu mbadala za kukidhi uhitaji. Kauthen pia alisisitiza kuwa sababu za kisiasa zinaweza kuathiri muda na ufanisi wa marufuku hii. Mzozo wa M23 umeongeza kwa kasi kikubwa hitaji la Kinshasa kuwa waathirika na marafiki, jambo linaloweza kufanya serikali kuwa wazi kwa mazungumzo kuliko ilivyo awali. Alipendekeza kuwa nchi kama China au Zambia huenda zikatumia shinikizo la kiuchumi au kidiplomasia Kupata msamaha au mbinu mbadala za kibiashara. Mamlaka za DRC zimeweka mikakati madhubuti kuhakikisha kampuni za uchimbaji zinazingatia sitisho la usambazaji. Mashirika ya serikali, ingawa ni pamoja na Director des Douanes et Excise DGDA na Direction Generale des Migration DGM, yamepewa jukumu la kufuatilia na kudhibiti usafirishaji katika maeneo muhimu ya mipakani. Hatua hii ni ya kudhibiti usambazaji kwenye soko la kimataifa ambalo linakutana na ongezeko la uzalishaji, alisema Patrick Lubeya, rais wa mamlaka ya udhibiti na usimamizi wa masoko ya madini. Hata hivyo, utekelezaji wa marufuku inaweza kuwa changamoto. Sehemu kubwa ya migodi ya kobalti iko Lualaba na Haut Katanga ambazo hazikumbwi na mgogoro mkubwa, alisema Kauthen.